Shakatabakata yakasekete. Shekete balaboshanda. Sheketeketeketekete shaba. Shakatakatakatakatabasha. Shakatakatakatakatasha. Shatatatalabokoshete. Rimamamamamama. Shekutayama. Shetetetereba. Angalia jinsi ameprovide for your needs, ameprovide for your family, ameprovide kwa ajili ya watoto wako. Simwambie, you are my provider, you are my provider, you are my provider. It is you, God, that you provided for my life. It is you, God, that you provided for me. You have provided for this ministry. It is you, God. You are provided. You are my provider. Oh my Father, my God, you are my provider. Shakatakatakatayaba. Endelea, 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 endelea na kumwita na majina, majina yote mazuri. Ni yeye amekupatia, ni yeye amekutendea, ni yeye amekutendea, ni yeye tu. Shakatabakata ya gazeti mama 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 shekutayaba shekutayala shetumala shekutayata shekutakatama shepobalabosha rekotokotokota shetetetetema shepalabokosha shetetetema shekutakatakatakatayaba sheteteteya shaponakatayakasekete shetetetete shetetetete shetetetete. Mwinulie mikono, mwinulie mikono. It is a form of surrender. Tunamwita Jehova Nisi, Jehova Nisi, Jehova Nisi. Yeye ni Mungu ambayo ni yeye, vita hivi ni vyake, hizi vita ni vyake, yote unapigana ni yeye anakupigania. Shetetetetete, shetetetete, shetetetete. Submit, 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 submit to him. Submit to Elohim. Submit to Elohim. Ni Mungu ambaye hajawahi shindwa. Ni Mungu ambaye hajawahi shindwa. Submit, submit, submit to him. Submit to him. Submit your problem to him. Submit, submit all, all to him, your mind to him. Submit all, all to Jesus, all to Jesus, all to Jesus. Your children to Jesus. Your one to Jesus. Submit all, all to Jesus, all to Jesus. Shakatakatakatakaba. Sheteteteliwa. Shapotamakutakata. Shetetetete. Submit, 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 submit. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Ninaleta kwako, ninaleta kwako, ninaleta kwako. Mizigo hii ninaleta kwako, ninaleta kwako. Yote Bwana ninakuletea, ninaleta kwako. Shakatabakataba. Shete. Sheketekata. Sheketekete. Shakata. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Shakata. Mama, mama. Shatabaka. Shakatabaka. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu. Simama na wimbe, simama na wimbe, imba, imba. Simama na wimbe tu, simama na wimbe.
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
My God, you ate
Tukae kwa viti vyetu, tukae kwa viti vyetu, tukae katika viti yetu.
Yesu anasema katika ndani ya hili kanisa kuna watu wa kuchimba wengine. Yesu anasema ndani ya kanisa kuna watu wa kufukuza watu wa Mungu. Ndani ya kanisa kuna watu wamevaliwa na madhabahu ambayo inafukuza watu wa Mungu. Rida faida, kuna machafu, kuna maongeo machafu, kuna miingi na masaida. My God, you get by the side for either be. Kuna misingi zinayosimama katika ndani ya hekalu. Rida fight ida clean set ma ida kina set for ida. Ei fight mika ile set for ida b ida klasa masheda set for ida. Ndani ya hekalu kuna uchafu. I find good ma ida bisha set for ida seta. Kuna watu hawaombi Mungu hata siku moja wataji jina la Mungu. Yesu anasema kuna watu wananung'unizana, kuna watu wako na siri, kuna watu wako na kichini kichini, kuna watu wanachimba wengine. I find goodness and find I said I clear and I class. Yesu anadai kuna misingi zinayokalia ndani ya mtu ambapo inadai kanisa la Mungu likaanguke. I find goodness and for either be. Hey, tena set for either be. Kuna ni one state of maisha na set for either seta. Asiri gani ndani ya kanisa? Watu wawili wawili, kwa nini? Maneno mengi kuongelewa kwa nini? Asiri hii ni nini? I feel it cluster either. Mungu amesema I find redundant either cluster shall set for either. Hilo side. I find you, my God, you ate, my God, you ate. I spider. Ah, ah, Mama kila wasaida.
Ramashata. Rakata kata kasha.
I find a kuri makare da seta.
Ramakata kashata.
Tukuku makare da kaida cruise.
Rakata.
Simokuri bashada ba for aida.
Reshata.
Imokuri batata batita baka.
Rakata kashata.
Yesu anadai Kuna madhabahu inayosimama katika hekalu. Watu wa Mungu wakiingia katika hekalu wanachomeka na wanatoka. Na hiyo madhabahu haijakaa peke yake, imebebwa na binadamu. Basi Mungu anasema mchunguze ni wapi, muombe Mungu kabisa, Mungu atambue na aweke wazi. Basi Mungu anasema kanisa itasimama na itaenda mbele. Rida kaidi cross mashada basaita. Rida state fight clisma aida kuda state for aida. Yesu anadai kuna watu katika ndani ya kanisa wa kujisifu na kuongea mambo isiyo halali. Ribo state for aida. Mungu anasema hakuna lolote anayejua kushinda Mungu, bali Mungu pekee ndiye anajua. Rida state for aida. We can not fight the state aida class me aida faida. Rida state B I chale masaita. Rainbow state five class nine aida peace. Peace of peace. And rest night fight class. My God eight please and not fight the state aida class measure that's a B. My God eight fight the state for oida. Yesu anadai kuna kifungo katika kanisa, watu kufunga wengine, watu wengine kufunga wengine. I say Jesus, I feel. Mungu anasema kuna watu hawataki wengine. Kwa nini? I began myself by ida kuma kaida state. Baba anasema kuna watu wanasema wengine wanajifanya. I feel a class by ida kumi state. Mukuri bakari da state for oida. Maneno mingi sana katika ndani ya hekalu. Yesu anadai msimame imara na muombe muone ni nini, ni kitu gani kinasimama katika hekalu na ni nini inafanya. Rainbow side kuna kara sefa aida. Madawa ni ya nini? Mitishamba hii dawa ya kupaka ni ya nini? I feel a class rider. I phone mekaida. Yuza basaida. Ndani ya ulimi yako kuna nini? Kuna manukato gani? Kuna matafuno gani? Ipo kori basaida. Haipuri kama saifa oida. Yesu anasema muombe Mungu nione ni nini. Urikade saifa aida. Ribo sai kuri kes bashada saifa oida. Urikade kuri batasa basaida saida. Oma kuri basaida saida. Ore basaida batita bakare baka. Mukaide saifa oida. Mama mwingine ni mama mgani? Mama mgani? Mama anafanya kazi nje ya kanisa. Basi ai required. Mama anafanya kazi katika kanisa. Ori basaida. Ori basi. Mama gani anafanya kazi nje? Aida, mama wa kanisa anafanya kazi nje. Oriba, ni kwa nini? Kiti gani kung'ang'aniwa? Ni shule gani? Anafanya nini katika shule? Nini wanang'ang'ania? Kuna sumu kutembea, mtu kuuawa. Ai faida. Wanga na nguvu sana. Wanga na nguvu. Ai faida. Run God get the shamba for aida. Mungu anasema hey faida. Kuna mawindo. Kuna mawindo mahali pale. Mtu kukula sumu, watu kugombana, watu kunong'onezana, maneno mingi sana, masumbuko mingi. Kuri faidi wa makaida. Ready fight fisha nase fight state for oida. Ribo kori bakari da state. That's all we can state for oida. Be the class misa for ida state. Ribo makari state for oida B. My God, eight three thousand fashion nase fight state aida class. Ridos night for yes be aida class. Only be makari state for oida. Hey, she got my state. Oh, the fire. Thank you.
Thank you, Jesus.
Raba baba baba kiri mokaida.
Thank you, Holy Spirit.
Raba sori basaida kla.
Thank you, Holy Spirit.
Ribo sai ribo kore basaida.
Thank you, Holy Spirit.
Raba kuri matare basaida.
Thank you, Jesus.
Reba baba bakari da basaida.
Thank you, Jesus.
Raba kori matito da basaida.
Thank you, Jesus.
Aido sare bakuri bakaida.
Thank you, Lord.
Ribo sida saidi kuri kaida batata.
Shataba, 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 Shataba.
Ribo raba kori kare basaida. Ori basuri kaida kla. Ribo ribo sida ka. Raba riba saida. Aida saida ku. Ribo kori da ta. Raba ribo sida rida. Ori da saida.
Thank you, Lord.
Urika.
Thank you, Jesus.
Fire.
In Jesus' name.
You Lord.
Amen. Situmpigie Bwana Yesu makofi. Oh, tupigie Roho Bwana makofi. Oh, tunashangilia
Asante Mungu wangu.
kanisa.
Wewe ni Mungu mkuu.
Macho ya Bwana ni makali.
Umeinuliwa Mungu wa
Macho ya Bwana ni makali, na hakuna chochote ambacho itainuka kinyume na elimu ya Mungu itakayofaulu.
kuheshimu Baba.
Chochote ambacho inainuka kinyume na elimu ya Mungu, kinyume na makusudi Yale Mungu alikuwa anapanga kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo ni kwa ajili ya kanisa. Chochote hicho, arise God, arise, arise God, arise and let our enemy be scattered. Arise, arise, arise Redeemer, arise, arise, arise. Shatakatakataka. Hebrews chapter 4 verses 13. Rikatama katayaga sekita. Waibrania, Waibrania, Waibrania 4. Rakataka shatama. Ramama shatakaribu. Shatamaganda. Rikataka shekete baganda. Rababa zekutayaga zeketarama. Shatatamaganda. Shatatabagurige sheketama. Waibrania 4:13. Waibrania 4:13. Oshatama. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hayo ni ufunuo ambaye Roho ya Bwana anafunua kwa kanisa. Chochote ambacho imepangwa katika giza, macho ya Bwana ni makali. Macho ya Bwana ni makali na yanaweka wazi. Na kama vile katika Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5, hakuna chochote ambacho itainuka kinyume na elimu ya Bwana itaweza kusimama. Yote tunaangusha, yote tunasema inuka Bwana, tetea kanisa lako. Inuka Bwana, ni kwa ajili ya makusudi yale yote ambayo ulikuwa unapanga kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya hekalu hii. Inuka Bwana, sababisha hukumu. Inuka, weka wazi. Inuka, waibishwe wale wote ambaye wanapiga ramli, wale wote ambaye wanaingia katika nyumba ya uchawi, yale yote yanafanya madhabahu zote ambazo zimeinuliwa kinyume na hekalu ya Bwana. Tunasema inuka Bwana, inuka Yesu, tetea hekalu yako, tetea kanisa lako, maana ni wewe umelipanda kanisa katika maeneo hii, ni wewe. Inuka Baba, inuka Yesu, sababisha, sababisha wawekwe wazi, wawekwe wazi, wawekwe wazi, wainuke, waanikwe, waletwe, waanikwe katika jina la Yesu. Shakatabakata. Shiteteterebakata yashiteba. Shatama. Oh Lord. Oh Lord. Rikatama kata ya bushete baganda. Shitetetete. Shitetetete. Rimakata ya basheketa. Mashatama. Rakatama kata bazi. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Huyu Mungu ambaye tunamwabudu. Thank you, Pastor. Tunaweza kupumzika kidogo. Kuna uwepo, kuna nguvu. I just want to tell you, be alert in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa alert.
Vile unatembea, vile unaongea, kuwa alert, kwa sababu haitafichika tena. Ayeri, ayeri, kuna nguvu na kuna kile Mungu anafanya, kuna kile Mungu anafanya. Our God is a faithful God. Lakini kuna nguvu kwa Bwana. Watapanga lakini hawatafanya, watajaribu lakini hawataweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watajaribu lakini hawatafanya nini? Hawataweza. Hawataweza. Na wache ijulikane, Mungu ambaye tunamwabudu kwa madhabahu hii ni Mungu ambaye ako hai, ni Mungu ambaye hajawahi shindwa. Na ijulikane kwamba Mungu huyu ni Mungu wa Abrahamu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu ambaye kwa hakika aliumba vyote, na kabla ya vyote yeye ndiye alikuweko, na baada ya kila kitu yeye bado atakuwa. Ijulikane kwamba huyu Mungu ndiye Mungu ambaye anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu. Fungua na mimi katika Marko 11. Nataka nijenge imani yako kwa sababu Mungu anafanya jambo leo hii. Kuna kitu Mungu anafanya hapa. There is power already. There is power. Nataka uamini kwamba Mungu anatenda kwa sababu anatenda. Hizo ishara ni thabiti kuonyesha kuna kitu Mungu anafanya saa hii. Hizo ishara ni thabiti kuonyesha Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Walipanga katika miaka ilitangulia, in the year 2014, maadui wakawa wanapanga kuua maisha yangu, kuniua. Nikapata accident, ajali ambayo ilinifanya nikawa kwa hospitali siku 3, sikuwa najua niko wapi. Siku ya tatu, wakati madhabahu ya giza ambao walikuja kuniua wakitaka kwenda na roho yangu, Mungu alinihurumia, na katika nafasi hiyo akatuma malaika wakakuja kupigana, kukawa na vita kwa hospitali kung'ang'ania roho yangu, wakati ambapo ile madhabahu ya giza, malaika wa giza wakitaka kuchukua roho yangu hawakufaulu. Mungu akasababisha nikaweza kuishi. Hivyo ndivyo nilivyostuka, na katika nafasi hiyo akanipa nafasi nyingine niweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu aliweza kufanya ninaishi, na wewe unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaishi. Kile ambaye Mungu alikuwa ameweka ndani yako, haitauawa, haitaibiwa. Kama wamekuchelewesha, ninakuambia kwamba God ako. Huyu Mungu wako, huyu Mungu anatenda. Nataka kuinua tu imani yako ili uweze kuona kile anafanya. Marko 11. Oh God. Marko 11:23. Marko 11:23. Biblia inasema hivi, amini nawaambia yeyote, amini nawaambia yeyote atakayeambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Yesu yuko. Ninaamini Yesu ndiye aliniokoa katika kifo. Ninaamini Yesu ndiye yeye anaenda kutenda leo. Sijui kama kuna mtu ambaye anaamini. Bila Kukuwa na shaka, maana ni imani. Na hata asubuhi katika mwalimu wa kwanza alikuwa anagusia tu imani, na yote yule ambaye ataamini kwa moyo wake na akasema mlima huu ng'oka, nenda baharini, bila kukuwa na shauku, na itafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi kuna milima inaenda kung'oka. Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi kuna milima inaenda kung'oka leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Yale yote ambayo yamekuwa yanakuwa kizuizi, yale ambayo yamekuchelewesha, hiyo ni milima. Na sasa nataka uweze kuamini kwamba kwa nguvu za Bwana, kwa mamlaka ambaye anatupatia katika madhabahu hii, katika anga hii, kwa damu ya Yesu inaenda kutendeka kwa jina la Yesu Kristo. Sijui uko na nini ambayo imekuwa ni mlima. Nimekuja kukutangazia, amini, kwa sababu inaenda kung'oka. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda kung'oka hiyo mlima, tunaenda kutangazia iyame. Milima ya magonjwa tunaenda kutangazia iyame. Milima ya umasikini tunaenda kutangazia iyame. Milima ya madhabahu ya uchawi, ya uzinzi, yote ambayo yamekuwa kizuizi, hiyo mlima tunaenda kutangazia iyame katika jina la Yesu Kristo. Tuna nguvu, tuna mamlaka. Sio mimi, bali ni Yesu ambaye anaishi ndani yangu. Ningekuwa nilikufa kitambo, kaburi yangu ingekuwa iko. Maisha niliishi ilikuwa yangu from 2014 kurudi nyuma. Ndio ilikuwa maisha yangu ya uzinzi, maisha ya kuvuta bangi, kunywa pombe. Lakini Yesu akanihurumia na akanipatia tena nafasi niweze kuishi. Na wakati ninaishi sinyamazi, ninatangaza kwamba ni yeye aliyenipa uhai, akanipa fursa niweze kuishi tena. Na katika nafasi hii kuna nguvu, kuna mamlaka ambaye ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu. Sikia kile Yesu alikuwa anasema. Songa hapo mbele kidogo, ufungue katika Yohana 14. Songa nikuonyeshe. Kenye inaenda kufanyika, ni kenye inaenda kufanyika hapa, hapa, hapa. Just going to see what is going to happen here. Hizo nguvu ziko hapa. Shakatabagara. Shetetetema. Bakutaka shekutayaba. Bashete maganda. Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12. Ninaongea na watu ambao wanajenga imani. Mimi ninaamini nimeokoka. Mimi naamini naenda mbinguni. Mimi naamini kwamba Yesu alichukua dhambi, alichukua mizigo, alichukua laana. Sitateseka. Ninaamini kwamba ni Yesu alikufa msalabani, na katika kufa msalabani akaniondolea dhambi. Mimi ninaamini. Je, wewe unaamini? Unaamini? Unaamini naweza kubadilisha maisha yako? Ninaongea na mtu ambaye anaamini, kwa sababu unapoamini na hivyo ndivyo itafanyika. Ni sababu Yesu akauliza yule mgonjwa, unataka nikufanyie nini? Akasema, Rabii, nataka kuona. Akamwambia, imeshafanyika. Kwa sababu gani? Ni imani yako ambayo inafanya. Nataka kujenga imani kwa sababu kuna kitu inafanyika. Yohana 14:12. Amini, amini nawaambieni, yeye aaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Kazi ambayo Yesu alizifanya na mimi leo, kwa sababu walitafuta kuniua, lakini ole wao sikukufa na sitakufa mpaka nifanye makusudi ambaye Bwana alikuwa ameiweka nifanye katika dunia hii. Walichelewa, walichelewa. Hata na wewe uko hapa, walichelewa. Kama huenda wangekuzuia usikuja hapa, huenda wangekuwa walifaulu, lakini kwa sababu umekuja hapa, ninakwambia walichelewa, Walichelewa. Yote ambayo walikuwa wamepanga juu yako, walichelewa. Maana ninaamini kwamba kazi ambayo Yesu alifanya na hata na mimi nitafanya. Narudia tena. Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko yenye Yesu alifanya, na mimi nitafanya kubwa zaidi. Wewe unaamini? Mimi naamini. Mimi naamini kwamba Yesu alifanya, mimi nitafanya zaidi. Si hayo ni maandiko, na si hayo ni ile ambayo Yesu anasema kwamba yale alifanya, mimi nitafanya zaidi. Oshakataba. Zaidi kubwa kuliko hizo atafanya. Ni nani huyo? Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme ni wewe, sema ni mimi. Usiseme kama una nguvu, usiseme tena. Yale Yesu alifanya, wewe utafanya zaidi. Wewe utafanya, wewe utafanya. Shakata waganda. Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu anaenda. Yesu anaenda. Acha nikuonyeshe. Kwa sababu si mimi nafanya. Kuna yale ambayo aliniachia. Aliniachia msaidizi. Shakataba ganzata. Shetetetetetete. Yatama gutaya gasanda. Rudi tu, songa, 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 songa kidogo mpaka chini 17, mpaka chini 17. Ama tuanze 16. Tuanze 16. Nami nitamwomba Baba. Ukumbuke Yesu anaenda. Anamwomba Baba. Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Msaidizi uko naye. Msaidizi ni nani? Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu ako ndani yako, kuna mtu, kuna mtu. 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu haumjui, haumtambui. Wewe ambaye umempokea Yesu, wewe ambaye unaamini, wewe ambaye unaamini, wewe ambaye unaamini, wewe ambaye umetubu, wewe ambaye unasikia sauti hii, huyo msaidizi yako ndani, huyo msaidizi yako ndani. Ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni. Sikia, hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Umempokea huyu Roho, umempokea huyu msaidizi. Wakati tunapokuwa tunaomba, Biblia inasema hivi katika Warumi 8:26, hatujui kuomba, ni Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia, anaugua katika kuomba, na ni yeye ndiye anafanya haya. Basi ujue uko na nguvu, basi ujue uko na mamlaka, na utafanya zaidi ya vile Yesu alifanya. Kwa sababu gani? Ameenda na akatuachia msaidizi ambaye yeye ndiye anaishi ndani ya nani yetu. Rakata wakata yada. Mathayo 10. Mathayo 10. Mamlaka, mamlaka ndio hiyo sasa. Mamlaka ndio hiyo ambaye Bwana ametupatia. Mathayo 10. Mathayo 10. Mathayo 10. Mathayo 10. Mathayo 10:1. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Hii ni nguvu ambaye Yesu aliwapatia wanafunzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna mamlaka. Akawaita wanafunzi wake 10 na wangapi? Na wawili. Akawapa amri juu ya nini? Ya mapepo, wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila. Tuna mamlaka shataba, tuna mamlaka juu ya mapepo, tuna mamlaka juu ya magonjwa yote ambayo yanaundwa.
Kansa yote ambayo inaundwa, kisukari yote, pressure yote, diabetic, hizo magonjwa, you can name them, kifafa, you can name them. Tuko na uweza, tuko na mamlaka, mamlaka hii ambaye Bwana amepatia wote ambaye wanamwamini. Luka 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri. Hii ni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mamlaka uko nazo, mamlaka uko nazo. Oh God, simama sasa, simama na uamini, uamini kwa sababu inafanyika sasa katika mamlaka hiyo, katika uweza hiyo, inatendeka sasa, inatendeka kwa madhabahu hii. Kile nahitaji tu kwako, it is just submission, submission. Bwana anataka kutenda, lakini hataweza kutenda wakati you're not submitting to him. You have to submit fully to him. You have to submit fully to Elohim. You have to submit. You have to submit. Na nataka ufanye hivi. Si kawaida. Kila ambacho tunafanya si kawaida. Nataka uweze kukutanisha tu yote na Yesu. Yote na Yesu. Ukumbuke katika Wagalatia 3:13 anasema yeyote ambaye anaangikwa kwenye mti amelaaniwa. Ni huyu Yesu ambaye alifanyika laana kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Akachukua dhambi, akachukua makosa, akachukua mateso, akachukua kuhangaika. Na wakati ambapo tunaamini kwamba hiyo alifanya kule msalabani, kule Golgotha, nataka wakati ambapo tunaenda mbele za Bwana ukutanishe yale yote na madhabahu hiyo. Kutanisha yale yote ambayo yamekuwa yaking'ang'ana, yamekuwa yatoki. Weka mbele za Bwana na umwambie Bwana, ninaamini, ninaamini kwamba kuna nguvu katika jina lako Yesu. Ninaamini ndani ya damu yako Yesu, ni wewe ambaye umeondoa kuhangaika. Ni kwa nini leo hii nihangaike na wewe uko hapa? Ni kwa nini Bwana niendelee kuhangaika, niendelee Bwana kuzunguka mahali pale na wewe uko hapa? Mungu wangu, nimekuja mbele zako. Nataka uweze kufungua roho yako tu mbele za Bwana na uweze kumwangalia Baba ambaye ni yeye ameketi katika kiti cha enzi. Wakati nafanya hivi, nataka ukutanishe, nataka ukutanishe na Mungu ambaye ameketi katika kiti cha enzi. Ukumbuke mahali ambapo tuko ni mahali ambapo miguu yake inakanyaga, na tuko chini ya miguu yake. Biblia inasema katika Mathayo 7 kuanzia 9 ukiendelea kwamba watoto wetu wanapotuomba mikate hatuwapi. Oshakatabaganda shatakatalaba makatakatayagazekita makatakatakatakatakata shetetetetete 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 shekutakatabaga ramamamamama rakatakatakataka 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 ramamamamamama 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 shatatatata.
Shatatatata. Shatatatata. Shatatatata. Omba, omba tu. Omba, omba. Omba ujazo. Omba ujazo. Omba ujazo. Omba ujazo. Ni kwa sababu huyu Mungu anatenda na zaidi. Anatenda. Watoto wetu wanapotuomba ile ambayo wanataka, tunawapa. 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 Wakituomba mikate tunawapa. Wakituomba samaki tunawapa. Na tena Mungu atatupa na zaidi. Atatupa na zaidi. Atatupa na zaidi. Siutamani, siutamani, siutamani hiyo zaidi. Siutamani, siutamani, siutamani hiyo zaidi. Siutamani, siutamani. Ni kwa sababu ni yeye, ni yeye ambaye anatenda, ni yeye ambaye anatenda, ni yeye ambaye anatenda, ni yeye. Mama, mama, mama. Shakatakatakatakata. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Itia ufalme, itia ufalme, itia ufalme, itia ufalme. Wakati Yesu alifundisha wanafunzi jinsi ya kuomba, akawaambia wakati wanaomba, katika kipande ya maombi ambayo aliguzia, akasema wakati mnaomba, mwite ufalme wa Bwana ushuke. Siuitie ufalme, siuitie ufalme. Tulikuwa tumeanza hapo awali. Nataka sasa katika kiwango hiyo uitie ufalme wa Bwana. Mwambie Bwana, ufalme wako ushuke, ushuke kwangu, ushuke kwangu. Omba ufalme, omba ufalme, omba ufalme. Ni yeye ambaye amekupatia mamlaka, amekupatia ufunguo, ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Kama vile amekupatia ufunguo, mwambie Bwana, ufalme wako ushuke, ushuke kwangu, ushuke kwa madhabahu hii. Mwambie Bwana, ufalme, ufalme ushuke, ushuke leo, ushuke leo, ushuke, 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 ushuke. Shatatata. Shakatakata. Shatatatata. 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 Siombe kama mtu mwenye ana kiu. Siombe kama mtu mwenye ana kiu. Siombe kama mtu ambaye anataka kitu kwa Mungu. Siombe, siombe tu kama mtu ambaye anataka atendewe. Siombe kama mtu ambayo amechoka, amechoka, amechoka na hiyo maisha, amechoka na kuzuiliwa, amechoka na kukingwa. Siombe Bwana, simwambie Bwana, ufalme wako ushuke, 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 ushuke. Ufalme wako Bwana ushuke Bwana. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea mamlaka. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea mamlaka, unapokea uwezo. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea uponyaji. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea ukombozi. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea nguvu. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea uwezo, unapokea uwezo, unapokea uwezo, unapokea uwezo. Siombe kama mtu mwenye ana kiu. Siombe kama mtu mwenye ana kiu. Siombe kama mtu ambaye anataka kitu kwa Mungu. Siombe, siombe tu kama mtu ambaye anataka atendewe. Siombe kama mtu ambayo amechoka, amechoka, amechoka na hiyo maisha, amechoka na kuzuiliwa, amechoka na kukingwa. Siombe Bwana, simwambie Bwana, ufalme wako ushuke, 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 ushuke. Ufalme wako Bwana ushuke Bwana. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea mamlaka. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea mamlaka, unapokea uwezo. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea uponyaji. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea ukombozi. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea nguvu. Ufalme wa Bwana unaposhuka unapokea uwezo, unapokea uwezo, unapokea uwezo, unapokea uwezo.
Kuja hapa utamani hizo nguvu.
Asante kwa msaada wako. Asante Jehova Jireh. Asante kwa ukombozi wako.
Nataka ukuje hapo utamani hizo nguvu.
Asante kwa neema yako. Asante kwa fadhili zako.
Kuna nguvu itakushukia ambayo si ya kawaida.
Asante kwa sababu inatosha. Baba yangu unatenda. Umeanza kuonekana hata ndani ya watu wako.
Kuna kitu ambayo si ya kawaida inashuka.
Wewe ni Mungu pekee Bwana. Asante kwa mtembeleo.
Nataka ukuje tu hapa mbele.
Asante Roho wa Mungu. Oh my God.
Kuna nguvu ambayo si ya kawaida.
Inatosha Mungu wangu. Unastahili Baba. Umeinuliwa Baba.
Kuna watu nataka kuomba na wao.
Yesu umetukuka. Baba umebarikiwa. Wewe ni Mungu mwenye haki.
Nataka kuomba na watu hapo watatu.
Wewe ni Mungu wa neema. Mungu wa rehema.
Kuna watu watatu nataka kuomba na wao.
Oh Jesus. Oh Lord, thank you.
Mmoja anajazwa na Roho.
Rebo sikare makore mata. Ribo babakari mata. Ori chale masiko maida.
Kuna mmoja
Oh Jesus, take me body kari masiko oyo.
hapo mahali umezunguka. That limitation Mungu anaondoa.
Boko ikara basaya.
And there's someone,
Ribo boko matita basindo basaya.
kuna miujiza inafanyika tu kwa ajili yako.
Unatosha Mungu wa miungu. Umetukuka Jehova Jireh.
Shakata magaraba.
Umebarikiwa na umeinuliwa. Wewe ni Mungu wa pekee Kristo.
Shetete.
Katika maisha yetu umesimama pamoja nasi.
Hao watu watatu naomba mkuje mbele.
Asante Jehova Yesu.
Mkujeni mbele watu watatu hao. Njoo mbele.
Asante Jehova. Asante Kristo. Asante Roho wa Mungu.
Njoo mbele. Bado kuna mmoja. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Iko watu watatu. Kuna mmoja njoo.
Kuna Mungu kama wewe. Kuna Mungu mwenye nguvu.
Umekuwa kwa stagnation. Na mwenyewe unajua tu.
Kuna Mungu anayeweza.
Umezungukia pale, mambo yende, umezunguka hapo. The Spirit of God is speaking.
Hakuna Mungu anayestahili.
Ah. Shakata magaraba.
Hakuna Mungu anaye uwezo Bwana. Neema yako inatosha Bwana. Neema yako Baba inatosha.
Na sitawacha uzuiliwe. Chelimo njoo. Ni wewe ndio watatu. Ni wewe. Ni wewe. Mungu anakupenda sana.
Neema yako inatosha.
Mungu anakupenda sana sana sana.
Neema yako inatosha Baba. Neema yako Baba inatosha.
Nataka tu uinue sauti yako, mwambie Bwana, ufalme wako ushuke kwangu, kwa maisha yangu.
Neema yako inatosha.
Muombe tu Bwana, mwambie ufalme wako ushuke.
Neema yako inatosha Bwana.
Omba tu ufalme, omba ufalme.
Baba wewe ni Mungu mwenye haki.
Ufalme unaposhuka kuna kuwa na nguvu. Omba ufalme wa Bwana.
Wewe ni Mungu mwenye
Ufalme wa Bwana unaposhuka haukwami, hauzuiliwi.
Wakati mtakatifu.
Ufalme wa Bwana unaposhuka unazipokea nguvu, unapokea uweza. Ufalme wa Bwana. Shatakatakata. Mwangalie tu Yesu msalabani. Mwangalie tu upendo wake. Mwangalie tu ni yeye. Shatakatakata. Unajua wakati ambapo, sikiza nikwambie, wacha nikuelekeze kidogo. Wacha nikuelekeze. Nilikuwa nasoma hii andiko, Yeremia 29:11. Wakati andiko hii ilikuwa inaandikwa, hawa watu walikuwa kwenye mateka, walikuwa kwenye nchi ya kuteswa. Na akawa anasema nina mpango mazuri ya kuendelea ufanisi juu yako. Mungu anakuanga anasema wakati ambapo mambo yendi, na ndiyo wakati huo anasema ana mpango mzuri. Unapoangalia mpango huo hauoni, kwa sababu Mungu haonangi hapa, anaona mbele. Na ni hivyo ambaye anasema leo hii, anasema ana mpango, mipango ya kuendelea. Adui ndiye anakujanga kutaka kuzuia, na ndiye anasababisha yale limitation, anasababisha yale ambayo yanazunguka. Sasa omba tu ufalme, omba ufalme wa Bwana uweze kushuka. Inaposhuka na iko hapa, unaposhuka kwako, kuna mambo lazima itatoka tu, itawachilia maisha hiyo, itawachilia maisha hiyo, itawachilia, itawachilia, itawachilia hiyo mipango mazuri ambayo yako maishani mwako, Bwana ataweza kutenda. Fungua kinywa chako, omba tu. Mwambie, kama hata utakosa kuomba, omba tu ufalme. Mwambie Bwana, ufalme wako ushuke. Ushuke kwa maisha yangu. Ushuke kwa maisha yangu. Ushuke Bwana. Ushuke. Ufalme wako ushuke. Mwambie Bwana ufalme, ninatamani ufalme. Tamani, tamani, tamani.
Tamani ufalme, tamani ufalme, tamani ufalme, ufalme wa Bwana ushuke, ushuke, ushuke. Omba, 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 omba. Sifungue kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, kwa sababu kuna kitu Mungu anatenda. Fungua kinywa chako ni kwa sababu kuna nguvu. Fungua kinywa chako ni kwa sababu anataka kukutendea. Fungua kinywa chako, ufalme ushuke, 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 ushuke. Ufalme wa Bwana unaposhuka hakuna kuhangaika, hakuna vizuizi. Ufalme wa Bwana unaposhuka, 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 unazipokea nguvu, unazipokea mamlaka, unapokea kujazwa, unapokea kujazwa, unapokea kujazwa. Ufalme wa Bwana, ufalme, ufalme, ufalme ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo. Sababisha tu, sababisha na kiu, na kiu. Anasema ni wenye kiu, ni wenye kiu ndiye Bwana atawasababisha, atawashibisha. Sikuwe na kiu, sikuwe na kiu, sikuwe na kiu, sikuwe na kiu. Fungua, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Pokea. Enemy. Rakatakataka.
You are the Most High. You are the Most High God. You are the Most High. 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 You are the Most High.
My sister Jacinda, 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 you can come.
Unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Nataka kuomba na mama. Mama, njoo kidogo. There is power in you. There is power in you. There is that prayer that you're going to pray for 3 hours non-stop. You're the one ambaye unabeba ukombozi katika familia na katika anga. Mungu anataka kufanya kuongeza kiwango, uweze kuomba mfululizo mfululizo bila kuchoka. God is favoring you. And God is doing it for your family.
Your children. Hautasimama na madhabahu, hautasimama na kuomba Mungu na watoto wakahangaika. God is favoring you.
Nani kama wewe? Waweza kuinua mikono yako tukakushukuru Yesu. Asante kwa sababu ya kila nafasi ambayo ameweza kutupatia mchana wa leo, ya kwamba tukaweze kuwa uweponi mwake. Waweza.